Wakati nimeteuliwa na marehemu Rais Magufuli na makamu wake Mama Samia kuwa naibu waziri wa kilimo. Nilipoingia wiki moja kabla, nilikutana na Mgumba mlangoni bungeni, wakati huo mimi backbencher. Bei ya pamba imeharibika. Sasa mimi sinatoka Tabora, kwa hiyo naona hali ya pamba mambo hayafanyi nini? Hayaendi. Nikamwambia Mgumba, nikamwambia hivi Mgumba, inakuwaje mnakubali haya mambo ya hovyo? Omari akaniangalia, akaniambia kaka, tuombe Mungu. Basi tukapishana. Nakumbuka nilikutana na Ino. Wakati huo mimi backbencher, nimetoka kuchangia kuhusu ushirika. Na wakati huo kachaguliwa mwenyekiti wa ushirika ambaye alikuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana wa mkoa wa Shinyanga ambaye namfahamu. Nikauliza ndani ya bunge, hivi inakuwaje Luhende anakuwa mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Shireku ambaye sisi tulioko umoja wa vijana tunamfahamu, mnampaje dhamana ya kwenda kuongoza chama kikubwa namna ile? Hana shamba, hana nini, mnampaje kuongoza hii? Si ni genge tu sasa mnaenda kutengeneza. Na wakati huo kaenda Kishapu, anawauliza wakulima na viongozi wa ushirika wa Shireku kwamba yeye mwenyekiti kwa nini hajapewa posho ya kwenda kufanya ziara. Mungu ana mipango yake. Tumemaliza bunge la bajeti, ghafla nimeteuliwa kuwa naibu waziri wa kilimo. Tumeenda kuapishwa. Nakumbuka nikaambiwa kwamba sasa yale uliokuwa unasema sema tunataka uone unafanya. Nikasema haya. Nimetoka kuapishwa na naenda kupokelewa na Waziri Asunga saa 8 saa 9 pale Dar es Salaam. Jambo la kwanza ananiambia nenda kaungane na Bashungwa, kuna mzigo wa korosho huko mkauze. Korosho imenuna wakati huo na msimu unaanza. Kikao changu cha kwanza TIC. Nafika nashiriki kikao, namuita Ino pembeni. Naambiwa si ndio waziri wa viwanda na biashara eh? Sasa inakuwaje hawa jamaa waliomo humo ndani wanakupangia wakati hawajui global phenomena ikoje huko? Ino kila akipresenti maoni yake, mifumo inampiga left, right and center. Nikamkuta kachoka. Nikamwambia sasa hawa si wana mislead center eh. Kwa hiyo na sisi hakikisha na wewe unapeleka taarifa center. Kwa hiyo kule kwenye center zikutane taarifa hizi mbili zina conflict. Nashukuru Mungu, Ino akawa bold. Korosho likatoka, kwa sababu korosho lile lilikuwa ligome, bado miezi miwili korosho mpya iingie, alafu sasa zote ziitwe ndaza. Kwa sababu si mwaka mzima tunazo korosho tulizonunua kama serikali. Sasa maghala yamejaa, halafu korosho mpya imefika, namna gani mnaenda kuuza? Nikarudi wizarani, Omari alikuwa next, mlango wa pili yeye kaja. Aambia Hussein, tuweke mguu chini, tuhakikishe private sector inaenda kushindana kwenye mfumo wa uwazi, ndio tutauza hii korosho. Nakumbuka tumeenda Lindi ziara ya sasa, tunaenda wakati na korosho imenuna, tunaenda Lindi na marehemu Rais Magufuli. Nimeagizwa na waziri niende ziara ya rais. Sasa hujui position ya bosi ni nini kwenye mfumo eh? Nikapewa mic, nikasema hapa hapa najitoa akili. Nikasema msimu huu tunauza korosho kwa ushindani, serikali hainunui, watu watashindana kwa uwazi. Nikamwona chuma kinaniangalia. Nikasema nimekosea nini?
Mkutano wa pili nikarudia maneno yale yale. Baadaye akaniuliza, una uhakika huu mfumo tutatoka? Nikaambia bila shaka. Nakumbuka tulikuwa Masasi tunakula lunch. Akaniambia, una uhakika? Nikaambia ndio Mheshimiwa Rais. Ikifeli nitakutumbua na nitakuweka ndani. Nikaambia mzee, we bariki tu, mimi naomba utoe kauli moja, mfumo ni wa uwazi. Basi tumetoka Masasi, mkutano wa mbele akatangaza mfumo wa nini, watu wanafanya nini, wanashindana, tukapona. Sasa reforms is a very difficult journey. Kahawa ilikuwa ni difficult kweli kweli sana.